Hiki alichokisema Chande leo kina maana gani?
Kina maana kama tatu. Ukisikiliza kile ambacho kimeandikwa kwenye gazeti la serikali, zile sababu nne. Lakini sababu hizo nne zinaweza zikawa zinaongozwa na misingi kama mitatu. La kwanza tunaweza tukasema unajua uchunguzi ni mgumu kuliko ilivyotarajiwa. Waliona ni kitu chepesi, lakini wanapoanza kuchunguza wanakuja kugundua kwamba kuna ushahidi mwingi.
Waswahili wanasema utamu wa ngoma ingia ucheze.
Ingia ucheze. Wanaanza kugundua kuna ushahidi mwingi na ushahidi wenye utata. Sasa ndilo hilo alikuwa anasema lazima tulitafakari, lazima tuwe na uhakika. Sasa hili lilikuwa ni la muda mfupi, waliweka siku kadhaa, lakini ukawa ukijua kwamba tume hii tokea imeundwa iligubikwa na kutokuwa na imani nayo. Hiyo sauti bado ni kubwa kuliko ambavyo inavyoendelea. Hii tume iligubikwa na kutokuwa na imani kutokea mwanzo. Kwa hiyo nadhani hata kuomba muda wa ziada kuliko ule wa mwanzo uliokuwa umepangwa ni kwa ajili ya kutaka angalau kutengeneza imani iwe kubwa kwamba kile tunachokifanya kiweze kuakisi usahihi wa mambo ambavyo yalivyo. Kwa hiyo hiyo ni sura ya kwanza. Lakini sura ya pili, tunaweza tukasema kuna masuala nyeti ya kisiasa au kiusalama ambayo yanahitaji umakini sana. Wamekuja kuyaona katika utendaji huo au katika kipindi hicho. Kadri siku zinavyokwenda ndivyo watu wanavyozidi badilika kuifata tume. Kwa hiyo wanaweza wakawa wanakaribia kufunga, ukaja ushahidi mzito sana ambao sasa huwezi ukasema kwa sababu muda umeisha iende na maji hivyo, kwa sababu ya kile ambacho tunasema kwamba watu walishakuwa na imani, hawaiamini tume vizuri. Kwa hiyo na hao wanataka kulinda kwamba hapana, hii tume imefanya kazi yake. Na ndio maana nadhani katika moja ya mazungumzo ya leo anasema hakuna dalali katikati. Lakini vile vile haiongozwi, yani haiamrishwi. Ina tofauti, yani kwamba hii sio sawa na tume ya uchaguzi, hii sio sawa na tume zingine. Ndio ilikuwa lugha yake ile. Lakini namna ambavyo alikuwa anaieleza ni kwamba izidi kutia matumaini. Na ukiangalia kadri ambavyo tumeanza mpaka kufikia sasa ni kama vile imani imeongezeka kwenye tume, watu kwenda kutoa ushahidi, kwenda kueleza kilichokuwa kimefanyika. Maana mwanzoni walikuwa na wasiwasi. Tunalindwaje tunapoenda kutoa ushahidi wetu? Kuna nini? Lakini kadri ambavyo siku zinaenda wanaona kwamba kumbe na mimi naweza kuenda. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna vitu vya namna hiyo vinaisibu. Na la mwisho tunaweza tukasema ni jaribio la kuhakikisha kwamba ripoti hii inakuwa na uzito wa kisheria, lakini vile vile na kisera. Kwa sababu tume hii, ripoti hii ikija ya hovyo hovyo, mimi ngoja nijiruhusu kusema hivyo, ya hovyo hovyo inaweza ikaharibu taifa hili kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nadhani Mheshimiwa Jaji Chande na wajumbe wake wanatakiwa kuwa na jicho la kipekee sana. Kwa sababu macho ya dunia hii, na hasa tukianza na macho ya Watanzania wa hali ya juu na wa hali ya chini, wakosaji na wasio wakosaji, wanaiangalia hiyo ripoti. Hiyo ripoti ikija na kila ambacho walikibashiri kabla, taifa hili litakuwa tena na umoja ambao unaweza ukarekebika kwa maneno ya serikali.
Uligusia swala la imani hapo mwanzoni ambalo nakubaliana na wewe, hasa ukipita mitandaoni watu wengi tu wanatoa maoni yao kwamba hawana imani na tume hiyo. Unadhani hali hii ya wasiwasi na kutokuwa na imani ya tume ndicho kilichomfanya Jaji mstaafu Chande kusisitiza kwamba tume hiyo haina dalali na inafanya kazi kwa weledi na hakuna chief editor kama alivyosema nikimnukuu?
Wataalamu wanasema most likely, hilo na lenyewe limegusa. Lakini jingine ni kama nilivyoeleza yale matatu kwamba kila kukicha kunatokea ushahidi wenye utata, ushahidi ambao unashtuka kwamba huu ushahidi sio wa kufunga tu hivi na ukauacha yani.
Hiki alichokisema sasa leo kutuhakikishia Watanzania kwamba tume iko huru, nadhani kauli yake hiyo itarudisha imani ya watu kwa tume.
Hii kauli haitarudisha imani, ila ripoti yake ndio itakayorudisha imani kwamba tulichokiona na tulicho experience Tarehe 29 na siku zilizofuata, ni kweli tume hii imekitendea haki. Kwa hiyo kumbe kauli yake iambatane na ripoti kuwa ripoti ambayo inaonyesha ukweli wa mambo. Ukao kujua hili tukio, kuna watu bado wanaamini kwamba tukio hili, kuna wanaoamini kwamba ilikuwa ni mapinduzi ya kuiondoa serikali madarakani, ilikuwa ni uhaini, na katika sheria muhaini anauawa, anahukumiwa kuuawa. Ndivyo inavyokwenda. Kwa hiyo kuna watu wenye maono hayo, lakini kuna watu wanaosema hapana, haya yalikuwa ni maandamano ambayo yalifanywa na private citizen, kwa sababu hayakuwa kwenye kile tunasema kuratibiwa kwa maana ya taasisi tulizozikasimisha siasa kama vyama vya siasa. Vyama vya siasa havimo, watu wamenyanyuka, na ndio maana ni ngumu hata wakisema kwamba tuite tuzungumze nao wale walioandamana, unawatoa wapi? Hawana flag bearer. Na ndio maana kumbe mataifa huwa yanajitahidi taasisi kama vyama vya siasa visiweze kuondolewa katika mchakato mzima wa siasa, kwa maana ya kwamba yanapojitokeza masuala kama ya kuandamana, masuala kama ni rahisi kukamata huyu, njoo tukae tuzungumze, shida iko wapi. Mliona Kenya, Gen Z walipoingia barabarani, ilikuwa shida kwa Rais Ruto, ilikuwa shida kwa Rais Ruto. Na ndio maana nadhani Rais Ruto walikuja wakaelewa kwamba tufanye kazi na vyama hivi. Mwanzoni alikuwa anakataa serikali ya nusu mkate, hataki kusikia mambo ya ODM, lakini baadaye akaona hapo naongea na nani? Hata yeye alisema tukutane na vijana ndio, lakini ni nani kiongozi wao? Kwa hiyo serikali haiwezi kufanya kazi kwa private citizen, lazima ifanye kazi kwa kuratibu organization. Kwa hiyo hiki ndicho nachokiona kwamba kinaendelea, kwamba ripoti isipoendana na kauli anazozitoa Jaji Othman Chande itakuwa na mgogoro mkubwa. Kama nilivyosema, mimi si Myahudi wanaotabiri kwamba nyota ya mashariki kisha onekana mjue kwamba kafufuka. Hapana, mimi sio Myahudi. Ila kwa kinachoendelea kila kukicha, watakaounganisha taifa hili ni ripoti ya Jaji Chande. Kwa hiyo Jaji Chande na timu yake, baba zangu na mama zangu katika ile tume, kama mnavyosema hatuingiliwi na hakuna dalali, tutaonyesha kwa ustadi na ukweli kama ambavyo ilivyo, wayaonyesha hayo matukio vivyo hivyo. Na serikali nadhani isiogope, isiseme sasa itakuwaje sasa kama wanaona kwamba sisi asilimia kubwa labda ni sisi tumehusika, inakuwaje? Hapana, wakubali kwamba tumeshajitia kidoa kama alivyosema mkuu wa nchi, tusonge mbele.
Kwa mujibu wa mazungumzo ya leo ya Judge Chande tuliyosikia kwa uzuri kabisa, unatazama kuna ugumu kiasi gani ama wepesi kiasi gani kwao kuweza kuikamilisha ripoti hii ya uchunguzi ya Oktoba 29?
Ndio. Unajua katika uchunguzi ni tofauti kidogo na masuala haya ambayo tunayazungumza, kwa sababu unahitaji kwenda kwa undani na kudhibitisha kwa ukweli. Na kwa kuwa Jaji Chande amekuwa ni jaji anafahamu namna ya kuhukumu, unaangalia nini, unaenda zaidi hata ya maandiko, hata sheria, unaenda kwenye falsafa ya sheria, unaenda kwenye mazingira ya kitamaduni, unaenda kwenye hatima ya taifa au hatima ya kile, kwamba hili ni kiliamua hivi, hata kama kuna ukweli litaangusha dola au litaleta nuclear, litaleta bomu la nuclear, litalipuka. Kwa hiyo kuna hekima za kufikia hapo. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba ni kitu ambacho ni kigumu. Kimsingi niseme ni msalaba wao mkubwa katika maisha yao. Na kama wataandika vitabu, mojawapo nadhani Jaji Chande, hizi tume nyingi alizoenda sawa, alikuwa anaenda za nchi zingine, sasa yuko kwenye nchi yake. Kwamba anachunguza na kusimamia yale yaliyojitokeza nchini mwake, na huku kuna upande mwingine unaosema kwamba hapana, tunahitaji kuangalia maslahi ya taifa, maslahi ya dola, maslahi ya serikali, maslahi ya hiki, maslahi ya hiki. Huku kuna sauti za raia wanasema hapana, kuna nguvu kubwa ilitoka upande wa dola, labda ilitoka hapa, ilitoka kule. Yani nadhani wana msalaba mkubwa sana ambao katika maisha yao hawatakawa ya usahau.
Kwa Hizi sababu nne zilizotajwa na ukitazama ndani ya siku 21 tu zilizoongezwa si nyingi sana, tunaweza kusema, kwa sababu imepita takriban miezi 5 sasa tangia kutokea tukio hili la Oktoba 29 na zimeongeza siku 21 tu pekee.
Ndio.
Kwa hizi sababu nne zilizotolewa na zihisi zina uzito kiasi gani, na kuna nafasi kweli ya kuweza kuyakamilisha yote ndani ya baada ya siku 21?
Labda kama anatuambia hawataita watu wengine kwamba ushahidi ambao ulikuwa mezani na una utata na una mambo ya kiusalama na kisheria ndio labda wanaochakata, siku 21 mna shida.
Lakini amesema wanaendelea kukusanya ushahidi.
Lakini kama wanaendelea kupokea ushahidi, tujiandae kukubali kwamba sasa hatutaendelea, sisi tunatoa ripoti. Na katika kutoa ripoti walionyesha hilo, kwa sababu kadri ambavyo nimewaambia kwamba siku zinavyoendelea ndivyo watu wanavyozidi kujisikia kuwiwa kwenda kusema kilichojitokeza. Kwa hiyo yawezekana yaliyokuwa yamefanyika miezi miwili kipindi cha tume hiyo ikifanya kazi, yanayokuja ni mazito kiasi kwamba kama wanakuwa wamekaa wanasimama kwamba sasa, yani wakishamaliza kupokea ule ushahidi wakawaruhusu waondoke, wanatazamana kusema tunaendaje hapa? Kwa hiyo unapoanza kuangalia, hakuna raia atakayeleta ushahidi wa satellite zaidi ya taasisi kubwa kubwa kama zile tulizoona za CNN na zinginezo. Kwa hiyo labda tuambie pia kati ya hao mashahidi kuna taasisi pia zimeleta ushahidi, kwa sababu raia satellite hayo yataleta. Na kuleta satellite kuna kazi kubwa kidogo, kwa sababu lazima uanze kufanya image interpretation. Hiyo ni GIS, typical GIS na remote sensing. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana ya kuanza kuziangalia na kudhibitisha. Lazima muingie kwenye coordinates, lazima muelewe kwamba kweli hii picha kweli ilipigwa hapa, na je, hiki kinachoonekana kwenye picha ndicho kweli kilichotolewa katika mtoa ushahidi kwa maneno na akaambatanisha hiki. Yani ni vitu vingi sana. Na unapokuja kwenye swala la AI kwamba zingine ni za kupotosha, ni za nini, hizo zina shida sana. AI ina kanuni fulani kwamba image lazima itaonekana hivi, itaonekana, inahitaji utaalamu mkubwa, ila yale ya satellite kama alivyotamka ni mazito.
Kwa hiyo Paternus, kwa unavyotazama, kama ripoti hii itakamilika na itakuja kwa raia na kwa serikali kwa uwazi kabisa, kwa kiwango gani itaponya kweli majeraha ya watu ya matokeo ya Oktoba 29 na italeta kweli ule umoja wa kitaifa ambao ndio swala ambalo limekuwa likitumainiwa na likihubiriwa kwa muda mrefu?
Ndio, kama serikali nia yake kubwa ilikuwa ni kwamba tulete umoja wa kitaifa kwa kuwa na tume itakayoleta ukweli mweupe na mweusi mezani, black and white, tutatoka, tutachomoa. Lakini pale ambapo tume italeta kile ambacho unajua, kuna kitu kinaitwa social accountability. Kila mara unaweza ukasikia wanasema Paternus huwa ni mchawi. Na uchawi huwa tunaamini unafanyika kwenye saa 9 hivi. Sasa unajiuliza ni nani anakuwepo pale kumuona? Maana lazima awe peke yake. Sasa hiyo kitu inatokaje? Sasa social accountability ni zaidi ya hizi accountability zingine. Na ndio maana hapa kuliwahi kufungwa mtu mmoja wakasema, yule alionewa. Yule alionewa yule. Jamii inafahamu. Kwa hiyo kadhalika na tume inapoleta ripoti yake, watu watajua. Watu watajua kwa sababu watu waliona kwa macho yao kilichotokea tarehe 29 na siku zilizofuata hapo baadaye. Waliona kila kitu. Wana picha zao kichwani. Kama ni wachoraji wanaweza wakachora ilivyokwenda na kadhalika. Kwa hiyo kumbe ni swala ambalo inabidi liangaliwe kwa makini. Mimi narudia kusema kwa lugha nyepesi kabisa, mshikamano wa taifa hili katika kilichotokea tarehe 29 uko kwenye ripoti ya Jaji Chande na timu yake.
Kwa hiyo yeye ndo kashika mpini.
Yeye ndo kashika mpini. Kwa sababu ndiye atakaye watu, yani unajua kuna kitu kinaitwa utekelezaji ambacho mnaniuliza cha pili, utekelezaji kwamba lakini sisi kama tume tumeleta matukio kama yalivyokuwa meupe na meusi. Sasa tume haitakuwa tena na mgogoro kwamba wewe umetunyonga. Tume sio sawa na tume ya uchaguzi kwamba kituo fulani kilipigwa mawe kikapigwa moto, lakini sasa hivi unatuhesabia kwamba Kilipiga kura, ulitoa wapi? Tume ya uchunguzi haiko kama tume ya uchaguzi. Kwa hiyo kumbe wana wao wafanye kazi yao na walinde historia watakayoiacha baada ya kuondoka kwao. Vizazi na vizazi vikija viseme walikuwepo watu. Sasa wametekeleza kiasi gani? Itabaki sasa ni vita vya kisiasa kati ya raia na taasisi husika ambayo ni serikali na sio tume.
Muda unatupa mkono Paternus, kama ripoti hii haitakuja kama vile unavyosema ama kama watu wengi wanavyotarajia, unadhani kutakuwa na athari gani?
Athari ni kwamba mgawanyiko utaendelea. Athari ni kubwa, itakuwa mgawanyiko utaendelea kuwa mkubwa na umoja wa kitaifa utadorora, imani ya serikali kwa mambo yote inayoyafanya itagubikwa na sintofahamu. Kwa hiyo serikali kipindi hiki jitahidi kwa jicho la pekee na kwa unyenyekevu mkubwa kwamba serikali ni chombo ambacho kilipewa mamlaka na wananchi kuhakikisha kinasimamia masuala ya wananchi, na pale ambapo chenyewe labda kimeenda kinyume, kione ni jinsi gani kitatafuta meeting point, si tu kwa kuficha yale ambayo ionekane labda ni hicho chombo ni malaika. Hapana. Kwa hiyo kumbe ni kipindi cha niseme cha kujitafakari sana serikali ripoti hii ikitoka, na isipo wakileta hivyo wanavyoleta na nini, watu wana tabia moja ya kuitikia ndio basi. Wanaweza yani kusitokee ugomvi wowote hata kidogo, ila watasema sawa. Sasa hii sawa ni ya damu ziko ndani. Siku moja wakisema tunaitema hii damu iliyojaa, hey, itakuwa ni kitu kimoja cha hatari sana ambacho hakijawahi kutokea. Yani samani, sipendi kurudisha kilichotokea 1994. Kutatokea kitu cha aina hiyo siku moja kama 1994 Rwanda genocide na Bosnia kilitokea.
Kulitokea nini? Aha.
Yani hiki ndo kipindi tuiteme kabla ijaanza kubadilika hii damu na kuwa nyeusi ndani ya miili yetu.
Kumbe damu huwa inabadilika toka wekundu kwa nyeusi.
Tuiteme tu, inabadilika kadri ambavyo unaiweka, kadri unaibana, kadri inavyovilia ndani na wewe ukajifanya na baadaye unasikia kilichomuua damu ilivilia ndani.
Inavyovilia.
Ni hatari sana, na maana hospitali watajitahidi itoke. Sasa na sisi tuhakikishe inatoka, na kutoka huko ndo kuponyana kwenyewe. Tukae chini tuzungumze. Hata Rwanda walifanyiana yasio, walikaa chini wakazungumza. Imebaki kuwa historia yalitupata, tujifunze kutoka kwake. Kwa hiyo serikali ijiandae kuliangalia kwa mapana na isilichukulie kwa udogo jambo hili.
Okay. Kuna mtu anaitwa Isa Kombo anauliza kwenye channel yetu ya YouTube, anasema baada ya ripoti ya tume nani wa kuiwajibisha serikali?
Tuliwahi kuwa na mjadala hapa kipindi fulani kwamba tume ina mimi sina maono yangu ni tofauti kwamba tume inaundwa na Mheshimiwa Rais, lakini vile vile inaleta majawabu au na majibu yake kwa Mheshimiwa Rais. Sasa wasiwasi wangu uko pale katika taasisi ya serikali anayoisimamia ikishaonyesha ina mapungufu, yeye nani anawajibishwa? Sasa hilo ni swali gumu sana, na ndio maana kunatakiwa kiundwe chombo kingine kinachopokea taarifa hiyo iliyoletwa ya uchunguzi, rais akiwa ni shahidi namba moja ya kuwajibisha kwamba chombo hiki kimepokea na mapendekezo yaliyotolewa, rais sasa anaelekeza yafanyie kazi kwa mujibu wa sheria na kwa namna ilivyo, kusudi pale ambapo yafanyiwe kazi rais anaweza kuwajibisha. Lakini kama yeye ndo ameunda tume na anapokea yeye, na ni structural issue, ni issue ya kisera hii ambayo tunahitaji kuiangalia kwa undani, kusudi hizi tume nyingi tumeziona, kuanzia tume inayoshughulikia katiba kipindi kile cha 2013 14 JK imetoka, tukawa na tume nyingi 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 nyingi, lakini
Juzi kulikuwa na tume ya masuala ya kodi.
kaipokea rais, kafanya alichofanya na mambo yanaendelea. Sasa kunapokuwa na kitu ambacho kinapokea tume hizo, yawezekana ikawa ni baraza fulani lililoundwa kwa mujibu wa katiba, na baraza hilo linaanza sasa utekelezaji wa mapendekezo, rais akiwa ni ngazi ya juu kabisa inayomlika wote na kuhakikisha kwamba wanatekeleza, kwa sababu mwisho wa siku njema au mbaya inarudi kwa Mheshimiwa Rais.
Yes, kwa hiyo ilitakiwa kuwa hivyo. Kwa hiyo kipindi kile tulichojadiliana alikuwepo Samira, ilikuwa ni sahihi kwamba angalau sasa hivi inatakiwa kuundwa tume ya maridhiano ambayo yenyewe ndio itapokea hiyo nani picha, au iliundwe baraza la maridhiano alafu iwepo na tume ya maridhiano, kwamba baraza ni kitu kikubwa kiko juu kabisa, kwamba endapo mambo yanaenda ndivyo sivyo kina take charge. Kwa hiyo yani lazima hizi nia njema ziondokane kutoka kwa watu ziwe kwenye taasisi. Lazima tutengeneze taasisi ambazo zikishapokea kwa mujibu wa sheria zinaanza kutekeleza. Kwa hiyo rais anakuwa ni shahidi na msimamizi mkuu namba moja. Lakini kwa namna hii ilivyo, yawezekana akazidiwa. Yani akazidiwa kwa maana ya kwamba mzigo ni mzito, anaangalia anafanyaje, yani lakini hapa ikiwa ni baraza angalau wanaweza wakasema ngoja twende tukajadiliane naye. Sasa yeye tume imemaliza muda wake. Unaona kwa mfano Jaji Othman Chande alikuwa na tume ile ya kuchunguza masuala ya mfumo wa kijinai. Walikabidhi. Muulize Jaji Chande vipi? Akamwambia sisi tulishakabidhi ripoti yetu. Ukimuuliza mheshimiwa rais atasema ndio angalau kuna mabadiliko yameanza kutokea hiki na hiki na kadhalika. Lakini ni nani anakuwa responsible? Hatuwezi mambo yote tukaelekeza kwa rais, kwa rais, kwa rais. Tunamchosha huyu rais na anashindwa kuiangalia vizuri masuala hayo kwa undani na kuyapima kwa lenzi ya kipekee sana.
Kwa hiyo kila mbuzi ale kulingana na urefu wa kamba yake, sivyo?
Katika hili siwezi nikasema kila mbuzi ale kulingana na urefu wa kamba yake. Hapana.
Utasema vipi?
Mimi kwangu siwezi kusema hivyo. Ni kwamba watu wawajibishwe kwa mujibu wa sheria na wawajibishwe kulingana na kilichojitokeza, lakini bado kuna tatizo hapo kidogo. Siwezi kumaliza kuyazungumza haya. Bado kuna tatizo kidogo.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.